Dalali ambaye amekukutanisha kwangu na mheshimu sana. Kuna vyumba ndani. Nilisema sipangishi kabisa kwa sababu wapangaji wa siku hizi wana visirani.
Ila mimi babu sina kisirani mwenzangu. Mimi ni mzungu. Yaani mimi kwanza kuna kuhusu kodi sina shida. Tarehe ikifika tu nti kodi yako na tena toe mmoja natoa kodi ya miezi sita sita.
Kila mpangaji anakipanga hayo ndo maneno yake, lakini shida mnayo pale endapo mtapokaa mashariki. Mashariki mnayavunja.
Mimi babu, mimi nipo kwa, yaani mimi nitakubali masharti. Sababu gani? Mimi chumba nimekipenda kizuri. Alafu yaani kumetulia, ni hamna ile pilika pilika nini. Kwa mimi ukiniambia ufanye hivi usifanye, mimi nitakubali sababu nataka chumba babu.
Sawa. Sawa, unataka kuhamia lini?
Mimi hata ukiniambia leo usiku nahamia.
Sawa, sasa mashariki humu ndani kwanza kabisa. Unajua kila nyumba ina mashariki.
Eh, kweli.
Sawa, sijui. Hicho kimbengele nini kipengele hicho cha mashariki unatakiwa nisikize kwa makini sana mama.
Yaani mimi babangu kwa vile nina shida ya chumba na chumba hiki nimekiona nimekipenda. Yaani kwanza hamna fujo fujo, kimetulia. Kwa hiyo mimi masharti yoyote mimi ukiniambia mimi nitakubali.
Umeona? Sasa cha kwanza humu ndani sitaki uingize mwanaume.
Mbona masharti mengine kwa magumu babu yangu?
Sitaki mwanaume sasa humu ndani uingize.
Haya basi tutaendaga guest.
Ya pili, tarehe 30 nje kodi yangu nje. Pumbavu na mimi.
Mimi si nimekwambia baba kuna kodi haina shida. Kuna kodi haina shida.
Sawa.
Ila sasa hiyo kipengele cha kusema nisiingize mwanamume hiyo ndo mtihani.
Twende cha tatu. Pilau humu ndani mwiko kupika pilau.
Haya tutakulaga huo ugali na wali mweupe he.
Mziki kufungulia mwisho volume ya pili. Sitaki usikilize Bongo Flava.
Kwanza nisikize nini? Singeli?
Nataka usikilize maisha ya ajabu. Baraka Minshe. Mbangu ndani sitaki muziki wa ani. Ani. Ani miziki ya maji ani ani ndio nini? Nataka Baraka Minshe.
Haina shida. Tutaweka hizo baraka mwisho baraka nane
Na usiku ikishafika saa 8 wenzako wanafuata. Saa 8 usiku nataka ulale bila nguo, alafu mlango unaacha wazi.
Sasa babu nitalaje mlango wa chumba niache wazi? Si nitaibiwa mimi.
Hivi hivi nafunga mlango wa nyuma na wa mbele, lakini nataka mlango ulale wazi, alafu wewe mwenyewe ulale bila nguo.
Sasa hayo mazito. Maana sijawahi mimi nimepanga nyumba kibao, sijawahi kupata nyumba mwana nyumba na masharti kama haya. Sasa wewe mzee, hebu kwanza nikuulize. Kwa hiyo mimi nilale bila nguo, nilale mlango wazi sijui, nisikize si mwanamume. He? Mimi na kwa binadamu na kwa mdudu.
Acha kwani wewe kulala bila nguo kuna ubaya gani? Mlango unaacha wazi kuna ubaya gani?
Yale kumbe nilokuwa ninaambiwa na watu. Leo ndo nimeamini. Mzee Filauni wewe.
Wewe usinitukane.
Niko nakusikiza ulale bila nguo, kwanza nishaga hili. Nitampigia simu yule dada, nitafute nyumba sehemu nyingine. Kwa nyumba gani kwanza?
Sawa? Toka zako kule.
Kwa nyumba gani?
Na mimi mwenyewe niko na kutaksi tu. Na kutaksi zako mpangaji kama wewe, mpangaji una mbele una nyuma.
Shefu, yaani wewe mzee wewe uopo kama sio mwanga wewe.
Shepu yako ya kabati.
Wewe malaya.
Na ndio maana humu ndani napangisha waya. Waya nyambamba.
Alafu nahisi ulikuwa kwa kijana ulikuwa shoga wewe. Na sisi wewe.
Toka bibi yako, toka hapa.
Shoga wewe, nenda huko.
Mwangalie. Unajifanya una kitabu chenyewe kimebana mba. Tena huyu angeingia chakika tu usiku saa 8 ningemlamba. We. Kama kawaida yangu itafika usiku kama vile baba bawa.